Na mtoto wa kiume anapokuwa na mahusiano na mtoto wa kike, mmepeana zile majina ya my, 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 my. Mnafahamu nyinyi wenye my love, my heart, my sweet, my nini, mnajua wenyewe. Mnakuwa hamjilindi katika jambo ya kusema, je, hivi tutafaulu kufika kwenye mwisho wa mahusiano yetu kuwa mke na mme, mimi na huyu mtoto wa kike? Wewe mtoto wa kiume unapasha kujihoji hilo jambo, kwa sababu ni mzuri tu, ni mweupe, lakini fahamu vyeupe vilimuua mbuzi, kwa sababu aliwazia kuwa ni mihogo, kumbe ni chokaa, akale kamua. Kwa hiyo kuweni makini katika hali ya uzamiliaji hilo jambo. Wako watu kama hiyo. Msichague wanawake kwa uzuri wao, msichague wanawake kupitia sura zao, msichague wanawake kupitia mavazi zao. Chagua mwanamke kupitia maadili yake na imani yake na mwenendo wake na mila yake. Anajifanya yeye ni mke wa fulani, hana lolote. Nani anamvulia heshima mke? Mume. Alafu na wewe mke hutulii kwenye ndoa yako, unakuwa na miguu ya nje. Kesho mme wako anapita barabarani, hawa ambao wanaokuchezea huko nje wanamuona mme wako, wanaonaona hichi kijamaa, huyu jamaa anapita hana lolote. Nani kamvulia heshima mme? Mke. Mwanamke, mume akitoka anakwenda, mume akirudi mke hayuko. Mume akiuliza jambo fulani, ima kumkanya au kuzungumza neno kama mwanaume ndani ya nyumba, mwanamke hajui atajishika namna gani pindi ambapo mume wake anatoa sheria. Hamna. Unakuta mwanamke haujui namna gani ya kuweza kukaa chini kuzungumza ima kujadiliana na mume wako ndani ya nyumba. Hamna. Unashindwa kujua mume mamlaka yake iko wapi, mke na nafasi yake iko wapi. Unakuta nyinyi wote mnakuwa mpo sawa sawa.
Nasaha ya leo.
Hamjambo ndugu watazamaji wa kipindi chetu cha nasaha ya leo. Ni mimi tena hapa Dr. Jafar Kasim ambao nimekuletea kipindi chetu cha nasaha ya leo. Na hii hapa ni tiba ya African Channel ambao inakuletea hichi kipindi cha nasaha ya leo. Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu hichi cha nasaha ya leo, katika hii siku ya leo nimekuandalia somo muhimu sana ambao ni somo lenye kutoa msaada mkubwa sana kwenye jamii, na ni somo ambao linaweza likakupa msaada wewe, ima likakupa msaada, ima likatoa msaada kwa ndugu yako, ima likatoa msaada kwa mtu wako wa karibu, ima likatoa msaada hata katika jamii, ima katika watu ambao wasiokuwa watu wako wa karibu. Na somo lenyewe linasema hivi: kwa nini baadhi za wanaume wengi wanazeeka kabla ya umri wa uzee bado? Nadhani hilo neno ima hilo kichwa cha somo letu litakushtua ima litakugusa kwa kutaka kufahamu. Takuomba kuwa makini sana katika ufuatiliaji hili somo, kwa sababu ni somo ambao ni ndefu kidogo kwa ajili ya kuweza kupa msaada wewe, hata mimi mwongeaji, ima ndugu yako wa karibu, ili aweze kupata faida na manufaa ambao tunajaribu kufafanua na kufanya utafiti kiundani ajili ya kuweza kutoa msaada katika jamii, ima katika watu wetu wa karibu. Kwa hiyo baadhi za vijana wengi ambao bado hawajajaliwa kuwa na familia, yani kuwa na wake zao wa ndoa, wanatumia ujana wao vibaya pasina tahadhari ya kulinda afya zao kupitia hanasa za dunia. Pia wao vijana kuweza kuchagua njia sahihi yenye maadili bora zaidi ambao inaweza kuwasaidia na kuwaelekeza ili waweze kufikia kuwapata wake wema ambao watakao kuwa msaada kwao kimaisha, pia wake ambao watakao kuwa na malezi bora kwao, pia hata katika vizazi vyao ambao watakao wapata kupitia maisha yao ya ndoa huko baadaye. Kwa nini tunasema hivyo? Ndugu mtazamaji wa hichi kipindi chetu cha nasaha ya leo, kila kitu katika maisha ya mwanadamu inaomba maandalizi. Hata wazazi wetu ambao wamejaliwa kutuzaa, ima wazazi ambao wana watoto wa kike na wa kiume, huwa kunaandaliwa maandalizi maalum ambao mzazi huwa huchukua hilo jukumu ajili ya kuandaa vizazi vyake. Na pia katika masuala tete ama masuala muhimu sana ambao linaozungumzia ndoa, hilo ni sababu kubwa sana leo katika jamii ambao husababisha baadhi za vijana ima baadhi za wanaume kuzeheka kabla ya umri wa uzee bado. Na ndio maana tulihitaji kwenye nasaha ya leo kuweza kufafanua katika machache yale ambao tumejaliwa na Mungu kuweza kufanya utafiti na uzamiliaji katika hali ya kuweza kutoa msaada katika njia moja ima mbili, yani katika njia moja ima mbili kwenye jamii zinaotuzunguka sisi. Kwa hiyo Fahamu ya kwamba hasa mtoto wa kiume, kila jambo huomba maandalizi kamili, na ndoa ni jambo ambao huomba maandalizi kamili ili kesho uweze kupata matunda bora. Kwanza, matunda bora linaanzia wapi? Matunda bora linaanzia kwa mke ambao unayemchagua ili awe mwenzio katika hali ya kuendeleza maisha yenu ya baadaye kindoa. Na ndoa ni maisha ambao ni ndefu sana. Watu wengi huwa hawalifahamu. Ni maisha ambao ni maisha ndefu sana. Ima ni maisha ambao ni maisha lenye majukumu makubwa sana, ambao linakupasa wewe kwanza kijana, ima baba wa familia, ima kijana ambao umefikia kuingia kwenye hiyo mzunguko, ima katika hiyo maisha ya ndoa, kuwa tayari kwa kupokea hilo majukumu. Kwa hiyo na kuwa tayari ni nini? Kwanza, kufahamu ndoa ni kitu gani, uzito wake, jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, kufahamu hilo jambo unaoelekea kwayo ambao ni ndoa, ni jambo ambao ya kupasa wewe kijana kuwa namna gani, kujishika namna gani. Jambo la kufuata pia linakupasa wewe kijana ambao unaoelekea katika hiyo mazingira ya maisha ya ndoa, kwanza kufahamu ni majukumu la aina gani ambao unaingia ndani na unapasha kuwa nani mbele ya huyo mwanamke ambao umemteua kuwa mke wako wa ndoa. Na jambo la kufata ya kupasa wewe pia kufahamu hilo ndoa ni kitu gani na ndoa lina majukumu gani, na wewe pia haupo tena katika umri ima katika njia ya ujana, unaelekea kwenye njia ya utu uzima, kwa sababu mwanaume huteuliwa kuwa mwanaume kamili unapokuwa na mke. Nadhani hapo tuko pamoja. Kwa hiyo ya kupasa sana kuwa makini kijana, ima yule kijana, ima mtu wote ambao unaoelekea kwenye maisha ya ndoa, kufahamu ni majukumu ya aina gani. Ndio maana tumeteua hii somo katika hii siku ya leo ili liweze kuwa msaada kwako, na pia liwe msaada kwa ndugu yako, na pia liwe msaada kwa mtu wako wa karibu, kwa sababu hilo jambo ni jambo ambalo lina madhara makubwa sana katika hii ulimwengu wa leo, kwa sababu watu tunaelekea kwenye kitu ambacho tusiolifahamu. Ili mradi uitwe wewe ni mme wa mtu, ili mradi uitwe wewe ni bwana harusi, ili mradi uitwe umefunga ndoa, lakini yale majukumu na msingi ya ndani hulifahamu. Baadaye, kwa sababu maandalizi yako yalikuwa ni mabovu, linakusababishia wewe kuzeeka kabla ya umri wa uzee bado. Takuomba kuwa pamoja na mimi. Wanasema nini katika hali ya uzamiliaji ya hili somo, ima katika hali ya uzamiliaji ya hii somo, ima hii elimu ambayo nataka nikupe kwa huyu muda. Tumejaribu kufanya utafiti tofauti ili iweze kufahamika jambo moja tu: kwa nini baadhi za vijana wengi wanazeeka kabla ya umri wa uzee bado haijafikia? Jambo la kwanza ambao tumejaribu kugundua ni kwamba tatizo ni ndoa kwa vijana ambao tayari wamekwisha kuingia kwenye maisha ya ndoa. Tatizo kubwa sana kwenye jamii ni ndoa, ambao huwafikia vijana ambao tayari wamekwisha kuingia kwenye maisha ya ndoa, na katika kuingia kwenye hilo maisha ya ndoa wanakuwa bado hawapo tayari na kufahamu wanaingia kwenye jambo la aina gani. Huwaletea sababu fulani ya mtihani ambao huwafikia wao kuanza kuzeeka kabla ya umri wa uzee bado. Yani vijana wengi wamewahi kuingia kwenye mahusiano na wanawake kinyume za maadili na kanuni, pasina maandalizi kamili za elimu kuhusu ndoa, ili wafahamu neno ndoa ni kitu gani. Pia wanaingia kwenye mahusiano na wanawake pasina kujiandaa kiakili na kimaadili, ili waweze kuwa tayari kwa kupokea hiyo majukumu na mamlaka hiyo, ili waweze kuwa viongozi bora katika ndoa zao, na wanawake pia waweze kuwa wake bora mbele za waume zao. Je, na kuhoji wewe ndugu mtazamaji wa kipindi cha Nasaha ya Leo, katika ndoa yako kweli ulijaribu kufanya maandalizi kwanza ya kielimu kufahamu ndoa ni kitu gani? Kwa sababu ndoa ni msingi ambao inaomba elimu. Na pia uliweza kujiandaa kimaadili, kujua unapoingia kwenye mazingira ya ndoa ya kupasha kuwa kwenye maadili ya aina gani kama mwanaume mwenye kuweza kupokea hilo majukumu. Na huyo mwanamke ambao umemteua kuwa mwenzio au mke wako mtarajiwa, kweli hiyo maadili za ndoa anaifahamu vizuri kwa yeye kuweza kuwa mke wako ambao mtakayejenga naye maisha ya kesho katika maisha ya ndoa?
Je, mnajaribu kulifanya hiyo utafiti? Na kweli mnajaribu kusogelea watu wazima wenye kuwa na elimu neno ndoa, wenye kuweza kuwaelimisheni ili muweze kufahamu ndoa ni kitu gani? Mnajaribu kuwasogelea? Nadhani jibu unao mwenyewe. Kwa hiyo nitakuomba kuwa makini katika kupata hii somo, huenda likakusaidia katika njia moja ima mbili. Jambo la pili, vijana wengi wamepupia mahusiano na watoto wa kike pasina kutafuta ushauri za watu wazima wenye hekima, pia pasina kufanya uchunguzi wa kina ili waweze kufahamu tabia za hao watoto wa kike ambao wanahitaji mahusiano nao, ili kesho wawe wake wema kwao, wenye maadili iliyokuwa bora. Nadhani umenifuata vizuri katika hili somo, ndugu mtazamaji. Ndoa kwanza, kabla ya wewe kuweza kuingia kwenye ndoa, hasa ni ushauri hasa nalitoa kwa watoto wa kiume, muwe na mazoea kujaribu kuwasogelea watu wenye hekima katika hali ya kuwasaidieni kufanya utafiti ili muweze kuwapata wake bora kwenye maisha yenu. Leo vijana wengi sana wanaingia kwenye ndoa, anajitahidi na kujituma kuingia kwenye maisha ya ndoa, ima kumteua mtoto wa kike barabarani pasina hata kusogea kwa watu wazima wenye hekima. Wanazungumza yule ambao asiyekuwa na mwalimu, basi mwalimu wake ni shaitani. Kwenye hii dunia ya Mungu kila mtu lazima unapasha kuwa na mwalimu, na ndio maana Mungu kaweka wazazi ambao wametuzaa sisi, na ndio maana Mungu katuwekea viongozi wa dini, na ndio maana Mungu katuwekea viongozi wa serikali. Ni kwa sababu tuweze kuwa na maadili kamili, kuweza kupata elimu katika njia ima katika nyanza ambao unahitaji kuingia ili uweze kufanikiwa katika jambo lako ambao unaolifahamu wewe mwenyewe. Ndoa linahitaji elimu, na hiyo elimu kwanza ni kuwasogelea wazee wazima wenye kuwa na hekima. Si kila mzee ni mwenye hekima. Kuna wazee ambao ni wazee kweli, lakini ni wazee ambao hawana hekima. Wanasema ni wazee, wanasema mapunguani kwa ufupi, mtanisame kwa kuongea hilo neno. Na huyo mzee ambao asiokuwa na hekima linatokana kuanzia ujana wake, namna alivyoibeba mpaka kufikia kwenye umri wa uzee, hajitambue yeye ni nani kwenye jamii. Msijaribu kwenda kuomba ushauri kwa wazee kama hao. Pia kuna wazee wenye hekima, wazee ambao waliweza kujiandaa katika maandalizi ya ujana wao kihekima na kuweza kupata hekima fulani kupitia kwa wazee ambao waliokuwa wazee wao zama hizo za ujana wao, kuweza kupata mambo muhimu yenye kuwa na faida katika jamii, hadi mtu anafikia kuzeeka, anazeeka kuwa kiongozi mwenye hekima. Na huyo ni mzee ambao lazima wewe mtoto wa kiume kama unamfahamu, hapana kupuuzia, msogelee ili uweze kupata mafunzo maalum kupitia ndoa. Vijana leo mnakwenda juu juu sana, mnatarajia kuwa akili zenu, mnajiona mna akili nyingi sana, maskini. Wanakuambia mji ambao isiokuwa na wazee wenye hekima basi ni mji wa kukimbia, kwa sababu ni mji wenye laana. Kwa sababu Mungu ana sababu ya kuwapa hekima watu wazima wenye umri mkubwa, kwa sababu wanakuwa ni watu ambao wamekusha kuona mambo mengi sana kwenye maisha. Wanakuwa ni watu ambao wamekusha kuona mitihani mengi sana kwenye maisha. Wanakuwa ni watu ambao wamekusha kupata changamoto nyingi sana kwenye maisha. Na ndio maana kuna msemo mmoja wa Kiswahili wanasema kinywa cha mzee hunuka, lakini huongea ukweli. Kwa sababu si mzee, kinywa chake kinatoa harufu, ila anaongea mambo ya maana. Na vijana leo mmekusha kuwa vijana ambao mmetoka kwenye maadili, mnawadharau wazee kwa sababu mko kwenye ulimwengu wa digital, mko kwenye ulimwengu wa utandawazi, mko kwenye ulimwengu ambao wanasema wa demokrasia. Lakini msisahau maadili ni kitu ambao usitupe, kwa sababu unaweza ukaigia maadili ya mtu wa nje ambao mila yake yeye ni tofauti na ya kwako. Kwanza rejea kwanza kwenye zile maadili yako asilia ambayo imekukuza wewe ili uweze kufika kwenye mafanikio. Ndio maana wanasema uzalendo. Kwa hiyo ndoa ukihitaji kulifaulu, wasogelee watu wazima, kwa sababu ikiwa kama utapata mafunzo, utapata matunda mema kwenye maisha yako ya ndoa kutokana sambamba na wewe ulivyojiandaa. Na ikiwa kama wewe utapata madhara, matunda mbovu kwenye ndoa yako, yatokana sambamba na wewe kijana, namna ambayo ulivyojiandaa. Nifate vizuri katika hii somo. Ni somo ndefu, lakini somo lenye faida kubwa sana kwako. Kwa hiyo jambo la tatu, Vijana wengi wanapoingia kwenye mahusiano na watoto wa kike, wote wawili wanakuwa hawafahamu uzito wa uhusiano kati ya watu wawili ambao ni mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Samahani sana, unapoingia kwenye maisha ya ndoa, kwanza ufahamu uzito wa mahusiano ni nini, na uzito wa mahusiano hufahamika kwenye maadili. Kwanza kijana, jiheshimu na umheshimu yule mtoto wa kike ambao unaohitaji awe mke wako wa baadaye. Hiyo kwanza ni kufahamu uzito, na uipe heshima lile mahusiano ambao wewe umekwenda kumfata mtoto wa kike, na huyo mtoto wa kike kakukubali wewe, kwanza afahamu amekubali nini. Ndio mahusiano. Na wewe kijana, mpaka kumchagua yule mtoto wa kike, fahamu pia ni mtoto wa kike wa aina gani na amekubali nini kwako wewe. Kwa hiyo mfahamu kwanza uzito, na uzito hutokana na heshima ambao wewe mkijana utakuwa umelichukulia hilo jambo, na uzito na yani uzito wa hilo jambo hutokana pia na huyo mtoto wa kike, namna ambao atakuwa amelipokea hilo jambo toka kwako, ambao unasema mapenzi. Ndoa leo imekwisha kuwa kama vile nyimbo ya kisanii. Unakuta mtu ameshapendana na huyu na mwanamke, anakuwa my honey, my heart, my love, my mengi. Ukitizama hiyo my haina maadili hata moja ya msingi ya kimaisha, ima ya msingi wa maadili ya kanuni hamna. Wanakuwa leo my sweet, my nini, my love, my mengi sana, lakini hiyo my ndani yake lina maadili kweli? Unaufahamu uzito wa hiyo mahusiano ambao umeingia ndani, ambao liko kati yako mtoto wa kiume na mtoto wa kike? Ndoa si mai tu, ima mahusiano si mai. Mahusiano ni kufahamu uzito wa hicho kitu ni kitu gani, ili wewe mtoto wa kiume usije ukapata mwanamke ambao atakaye kusababisha wewe kuchanganyikiwa akili na kuzeeka kabla ya umri wa uzee bado. Wako watu ambao wameingia kwenye maisha ya ndoa, ikifika jioni yeye kutaka kurejea nyumbani kwake, anakwenda kwenye magenge kwa sababu anasikia roho imeruka. Ah, naingia tena kwenye karaha hiyo mtoto wa kike, naingia tena kwenye karaha ya huyo mwanamke nimeoa. Vipi? Usijilaumu, bali usilaumu watu wala usilaumu mtoto wa kike pia, bali jilaumu wewe mwanaume, kwa sababu je, uliweza kuipa heshima mahusiano hiyo na kuifanyia utafiti kama jinsi tumeweza kuzungumza na kuwasogelea watu wazima wenye hekima ili waweze kukupa elimu kufahamu mahusiano ni nini mpaka ufike kwenye ndoa, na uliweza kuwasogelea watu wazima wenye hekima ili waweze kukupa ushauri mzuri kupitia huyo mtoto wa kike ambao umeweza kumchagua? Pindi ambapo tatizo hugubika kwenye mahusiano, baadaye lawama hutokea kuwa mengi sana, lakini lawama nyingi husababishwa na watoto wa kiume, kwa sababu mnaelekea kwenye mazingira ya kitu ambacho msiolifahamu na kuwapuuzia watu wazima wenye hekima ambao wanaweza kuwashikeni mikono nyinyi na kuelekeza kwenye njia ambayo liko sahihi, mnawadharau. Ndio leo ulimwengu wa leo umekwisha kuwa ni vumbi yenye mtihani mkubwa sana. Leo vijana wanasema ndoa ilikuwa zama za kale. Leo ndoa sio hivyo kama zama za kale. Zama ni hiyo hiyo. Hiyo zama ni mamiaka, ni makarni yanapita, lakini watu ni hao hao. Sisi hao watu ndio tumetoka kwenye maadili za ubinadamu na kuingia kwenye maadili isiyokuwa ya ubinadamu. Sisi hao hao ndio tumetoka kwenye maadili yetu la aslia ambao wazee wetu walikuwa wakipita ndani, ambao iliwafaa waonekane kuwa watu wenye hekima na ndoa zenye kudumu. Tunaelekea kwenye maadili za kidigital, si ndio wanasema maadili za utandawazi. Kwa hiyo tusilaumu wale watu wa kale, bali tujilaumu sisi, kwa sababu tuweze kufahamu tupo kwenye maadili gani na asili ya maadili yetu ni nini. Kwa hiyo ni kufahamu uzito wa uhusiano kati ya watu wawili. Jambo la nne, katika ulimwengu huu wa leo, vijana wengi wanapoingia kwenye mahusiano na watoto wa kike wanakuwa sio wa kweli kwa hao watoto wa kike. Vijana wengi wanakuwa wajanja kwa hao watoto wa kike. Pia watoto wa kike nao wanakuwa sio wa kweli kwa hao watoto wa kiume. Wote wanakuwa wako kihanasa za dunia. Ndio sababu kunatokea madhara za ujauzito za kinyume za maadili kwenye familia tofauti. Nadhani hili jambo ni jambo ambalo hufahamika sana. Kwanza wewe mtoto wa kiume unapoingia kwenye mahusiano na mtoto wa kike, kuwa kwanza mkweli. Na wewe mtoto wa kike unapoingia kwenye mahusiano na mtoto wa kiume, kuwa mkweli.
Wengi katika ulimwengu wa leo hanasa zimekwisha kuchukua nafasi kinyume, imekwisha kuchukua nafasi sehemu kubwa sana kinyume za maadili. Ulimwengu wetu huu wa leo, hanasa limechukua sehemu kubwa sana zaidi ya kanuni ima maadili zetu asilia, na ndiyo maana kunakuwa uongo mwingi sana. Unakuta kijana kamfata mtoto wa kike. Kwanza, ndoa ni utulivu kati ya watu wawili. Wewe mtoto wa kiume unapomchagua mtoto wa kike unahitaji utulivu kwenye maisha yako, upate mke mwema, upate mke bora ambao atakaye kufaa wewe kuwa na utulivu katika maisha yako. Na mtoto wa kike pia unapompata mme, na wewe pia ni kwa sababu uwe na utulivu kwenye maisha yako, upate mme bora mwenye kukujali, mwenye kukusikia, mwenye kuwa karibu na wewe katika hali na mali, ili uweze kupata utulivu. Lakini nyinyi wote mnakuwa ni wajanja. Kwa nini ujanja unakuwa hapo? Kwanza mnaweka hanasa. Kuna kitu kimoja ambao huwa inasababisha mapenzi kudumu kati ya watu wawili. Lile mwanaume unakuwa unamtamani mwanamke awe mke wako ili uweze kupata starehe za ndoa. Kwa hiyo zama za kale wazee wetu, ima wazee wetu waliotangulia, walikuwa wakijitahidi, anamwoa mtoto wa kike anamweka ndani kwake, ndio anaruhusiwa kuweza kupata zile starehe ambayo inahusika hapo katikati. Lakini kwenye ulimwengu wa leo ambao wanasema ulimwengu wa utandawazi, leo watu wanaweka hanasa, tayari ameshakuwa mpenzi wako, tayari umeshajitambulisha kama mimi ni mchumba, pasina kanuni za maadili wowote. Unaanza hanasa. Kwanza umfahamu yule mtoto mwanamke yukoje, umfahamu yule mtoto mwanamke yani muwe mmetoka naye kwenye vilabu vya aina ngapi, kwenye mastarehe za aina ngapi, na katika hizo starehe ambao mnakuwa mmeingia ndani, ibilisi huwaingilia katikati. Mimi sintogeuza karni, hapana, bali mimi natoa kile ambacho nimejaliwa na Mungu katika ufafanuzi ambao tunaolifanya ajili ya kuokoa jamii. Ndio maana nimekuletea hili somo katika hii siku ya leo. Kwa hiyo huko huko kwenye mahanasa zenu mnaingia katika hali ya kuchezeana mwili, mnaingia katika hali ya sintofahamu, hadi mnajipa majukumu ya kuweza kuchukua nafasi ya lile starehe ambao mnaruhusiwa na watoto wa kike na watoto wa kike na watoto wa kiume, ambao starehe ambao mnaruhusiwa kuweza kulipata pindi ambapo mmekwisha kuhalalisha. Huyu amekuwa mke wako na huyu amekuwa mme wako, tayari hilo starehe mnaanza kujipa kabla. Nadhani hata kwenye imani zote duniani inakatazwa hilo jambo. Sasa unaonaje wewe mtoto wa kike, huyo mwanaume atakuwa na pupa gani tena na wewe, wakati ambapo kile ambacho kinachomsababisha yeye akufate tayari amekwisha kulipata? Na wewe mtoto wa kike utakuwa na heshima gani mbele ya yule mtoto wa kiume, wakati ambao kile ambacho anacholitafuta kwako wewe umekwisha kuliacha? Maanake umekwisha kujiweka, kama vile wanasema kujiexpose kwa lugha ya Kifaransa, maanake umekwisha kujiweka kwenye chumba cha maonyesho. Kitu gani ambacho kitamfanya yule mtoto mwanaume akutamani zaidi? Baadaye ndani yake kunatokea huko nini? Kuna wengine watoto wanawake wanasema acha nipate ujauzito ili huyu mwanaume nisimkose. Unasahau mwanaume yuko kama ndege. Mwanaume ni kama wale wanasema kwa lugha ya Kifaransa wanasema le peuple nomade, watu ambao wasiotulia fasi moja. Mwanaume ana uwezo wa kufanya uharibifu kwa wanawake 10 kwa siku moja na akaendelea. Lakini wewe mtoto wa kike unaweza ukafanywa uharibifu na huyo mwanaume akakupa ujauzito kabla haujawa mke wake, na ukatulia miezi 9, utakaa kwanza chini, utalea ujauzito, na kama akiwa ni kijana ambao hana maadili yoyote anakutupa hapo, alafu baada ya kutupa hapo utazaa, itabidi uchukue majukumu ya yule mtoto. Zile changamoto na zile kasi ambayo ulikuwa nao kwanza linasitishwa. Kesho linakuwa aibu mbele ya jamii, inakuwa vituko mjini, inakuwa habari mjini. Maadui zako ambao walikuwa hawataki hata uweze kuolewa kwenye maisha yako wanapata kicheko na wanapata neno la kuzungumza, alafu kesho unalaumu watu. Unalaumu nini? Kwa sababu kila mtu huvuna matunda sambamba na kile ambacho ulichokipanda. Kwa hiyo tayari mtoto wa kiume anakuwa mwongo kwako, alafu na watoto wa kiume pia wanakuwa hawatulii, anaelekea tena kuendeleza uchafuzi nyingine na watoto wa kike. Na huyo mtoto wa kike unakuta pia amekwisha kuharibikiwa, hivyo hatulii. Hiyo tatizo ima hiyo, yani tutasema nini, hiyo madhara ambayo mtoto wa kike amekwisha kulipata Haimpi fundisho hata kidogo, ndo linamharibu kabisa, na yeye pia anaendelea kasi nyingine na watoto wa kiume wengine huko. Tunakwenda wapi? Jamii linakwenda huko, linakwenda wapi? Alafu wewe mtoto wa kiume unataraji baada ya hiyo uchafuzi wako, na mtoto wa kike pia unachunga wewe pia hukuweza kujilinda vizuri, wote mmeingia kwenye mchafuko. Alafu mtoto wa kike wa kiume umekwenda pia kuoa tena mwanamke eneo lingine, Mungu anakupa mtihani, unapata mwanamke mwenye maadili machafu, unaanza ugonjwa wa kuzeeka kabla ya umri wa uzee bado. Na mtoto wa kike hukuweza kujichunga kwa mtoto wa kiume, ima kuchunga heshima yako kwanza kama mtoto wa kike, kuweza kuchunga lile thamani yako wewe mbele ya mtoto wa kiume, ambao yule mtoto wa kiume ndio kinamtuma yeye aweze kukutafuta na kukuoa kwa heshima. Unakuwa umejiacha wazi. Kesho unakwenda kupata mwanaume pia mwingine ambao hana akili, hana maadili, unaumia kwenye maisha, pia linakupa sababu ya kuzeeka kabla ya umri wako wa uzee bado. Ndio sababu ya sikutoa hili somo. Kwa hiyo tujilinde watoto wa kiume kuwa wajanja, kuweni wa kweli kwa watoto wa kike, na watoto wa kike kuweni wa kweli kwa watoto wa kiume, ili tuweze kulinda heshima ya jamii yetu na ili tuweze kulinda heshima zetu mbele ya jamii. Jambo la tano, katika mahusiano ambayo inakuwa ipo kati ya kijana na mtoto wa kike, kila umoja anakuwa sio mwangalifu na mwenzie, yani anakuwa sio mwangalifu kwa mwenzie, yani kuwa makini katika uhusiano wenu wote wawili, ya kwamba wenda mkafaulu ima wenda tukafaulu vyema katika uhusiano wetu ambao tumeanza hivi, wenda tukafaulu vyema katika uhusiano wetu ambao tumeanza hivi, au tusifaulu kuwa pamoja katika uhusiano wetu huo. Yani mnajitahidi kujichunga na kila umoja wenu anakuwa makini, kila umoja wenu anakuwa makini katika hali ya kulinda heshima ya mwenzie na kujitahidi kutembelea maadili bora katika uhusiano wenu. Kwa nini hilo somo linazungumza hivyo? Kati ya kijana unapokuwa na mapenzi ima na mahusiano na mtoto wa kike, kila mmoja awe kwanza mwenye yani kila mmoja awe makini na mwenzie. Kuwa makini namna gani? Leo ulimwengu, tuache ulimwengu, leo jamii limeharibika kwa sababu moja, jambo mahusiano. Nikisema jambo mahusiano ni nini? Watoto wa kike mnapokuwa mko kwenye uhusiano na watoto wa kiume, na mtoto wa kiume anapokuwa yupo kwenye uhusiano na mtoto wa kike, nyinyi wote mnapanga ndio. Katika maisha kuna mambo mawili, kuna ndio na kuna hapana, kuna yes na no, kuna oui na no kwa lugha ya Kifaransa. Kwa hiyo, kwa nini nasema yes na no? Huenda katika mahusiano wenu nyinyi mkaweza yani tabia zenu zikaweza kuoana na mkaweza kuelewana, huenda mkafanikiwa kuweza kufikia kwenye malengo ya kuwa mke na mme. Hilo ni katika yes. Na huenda katika hiyo mahusiano wenu msiweze kufaulu kuwa mke na mme, ikaishia katikati. Hiyo ndiyo no. Lakini katika ulimwengu wa leo, mnapokuwa mtoto wa kike anapokuwa na mahusiano na mtoto wa kiume, na mtoto wa kiume anapokuwa na mahusiano na mtoto wa kike, mmepeana zile majina ya my, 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 my. Mnafahamu nyinyi wenye my love, my heart, my sweet, my nini, mnajua wenyewe. Mnakuwa hamjilindi katika jambo ya kusema, je, hivi tutafaulu kufika kwenye mwisho wa mahusiano yetu kuwa mke na mme, mimi na huyu mtoto wa kike? Wewe mtoto wa kiume unapasha kujihoji hilo jambo. Na pia mtoto wa kike unapasha kujihoji, je, tunaweza tukafaulu kufika kwenye hii mahusiano yetu kuwa mke na mme na huyu kijana? Hayo mnakuwa muyaweki kwenye akili yenu, mnapumbazika sana na hanasa za dunia. Hilo linaleta madhara. Kwa hiyo ikiwa kama mnaweza mkafaulu kufika kwenye malengo ya kuwa mke na mme, kwanza kila mmoja inamlazimu kwanza kuwa makini na kulinda heshima ya mmoja. Mwanaume muheshimishe mwanamke, na mwanamke muheshimishe mwanaume. Maana yake wewe mwanaume usiingie kwenye mambo ambayo yanaweza yakatoa madhara ya kumvunjia heshima mtoto wa kike kwao, na wewe mtoto wa kike usiweze kuingia kwenye jambo ambalo linaweza likaleta madhara likamvunjia heshima mtoto wa kiume kwao. Katika ulimwengu wa leo hilo jambo hata mimi nimekwisha kuliona. Unakuta mtoto wa kike ana mchumba, na huyo mchumba pia Kaweza kufikia kwenye hali ya kutoa kishika uchumba kwao na mtoto wa kike, alafu mtoto wa kike anapata ujauzito wa mwanaume mwingine. Je, unakuwa umemheshimisha yule mtoto wa kiume? Wewe mtoto wa kiume unatoa kishika uchumba kwa mtoto wa kike, kwao na mtoto wa kike, unajitambulisha kabisa kuwa wewe ni mume mtarajiwa wa fulani. Unabebesha mimba mtoto wa kike mwingine, unakuwa unampa heshima yule mtoto wa kike. Ima tayari wamekusha kutambua wewe una mahusiano na binti fulani, unampa mimba yule mtoto wa kike kabla hajawa mke wako. Unakuwa humlindii heshima yule mtoto wa kike, na huyo mtoto wa kike pia anakuwa si makini katika hali ya kulinda heshima yake na kulinda heshima yako, kwa sababu wewe mtoto wa kiume unapofanya hivyo unaonekana kama wewe ni mwongo, mwizi, unakuwa na sifa zote chafu, mjanja. Na mtoto wa kike unapofikiwa na hilo jambo unaonekana kama wewe ni malaya, unaonekana kama wewe ni mtoto mwanamke umeshashindikana, unaonekana wewe ni mtoto mwanamke mwenye kupenda wanaume, sifa zote chafu. Tayari nyinyi wote mnavunjiana heshima. Kwa hiyo kwanza ni kuwa makini kati ya watu wawili, mwanaume kulinda heshima ya mtoto wa kike na mtoto wa kike kulinda heshima ya mtoto wa kiume, na mwanaume kujilinda kutokuweza kuingiza doa mbaya nje ya kinyume ya mahusiano yako, na mtoto wa kike na wewe pia kuweza kujilinda kuingiza doa mbaya nje ya kinyume ya mahusiano yako. Lakini ikiwa kama nyote mtakwenda kinyume ya maadili, alafu kesho mtokee kuwa mke na mme, lazima mwanaume utazeeka kabla siku zako bado, kwa sababu huyo mtoto mwanamke atakuwa ni mtoto mwanamke ambao asiyejitambua kwako, na asiyejua majukumu ya mahusiano ni nini, na asiyejua jukumu la ndoa ni nini, na asiyejua mume ni kitu gani, na asiyejua mimi mke nafasi yangu liko wapi. Utazeeka kabla siku zako bado, na wewe mtoto wa kike pia utazeeka kabla ya umri wa uzee bado. Takuomba kuwa makini katika hili somo. Kwa hiyo katika ulimwengu wa leo, kati ya vijana na watoto wa kike wanapumbazika sana kwenye swala la mapenzi pasina kuwa waangalifu kwenye upande wa kuwa makini. Ndiyo maana mahusiano mengi leo inakuwa aibu mwisho wake na uharibifu, na inakuwa aibu mwisho wake na uharibifu pia kwenye familia tofauti. Hapo nadhani hapo tumeweza kulifasiri. Kunapotokea matatizo ima madhara ya kubebeshana mimba kwa mtoto wa kike, na kunapotokea madhara ya mtoto wa kiume kutokumlinda yule mtoto wa kike kesho ili aweze kuwa mke mwema ima mke mwenye heshima mbele ya jamii, unafanya mambo ambayo ni la kinyume ya sheria, huleta uharibifu na huleta aibu kwenye familia. Ima familia yako wewe mtoto wa kiume wakaonekana kama wao ni familia mbovu ambao hawakukulea wewe kuwa mwanamkuu mtoto mwenye kuwa na maadili bora mbele ya jamii ya mtoto wa kike. Na familia ya mtoto wa kike pia wakaonekana kama wao ni familia ambao isiyokuwa na maadili ya kuweza kumlea mtoto wao kuwa mwenye kutulia kwenye maadili iliyokuwa bora, kutokana na uharibifu wenu ambao mtakaoingiza hapo, mnatukanisha jamii. Jameni, kuweni makini sana kwenye hilo jambo, katika hali ya kulindana heshima kwa watu ambao wanasema wapendanao au wenye kuwa kwenye mahusiano kati ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Nadhani hapo uko makini katika kunifuata hili somo langu, ndugu mtazamaji, ima mpendwa wetu wa kipindi chetu cha nasaha ya leo. Jambo la sita. Ulimwengu wa leo, baadhi za watoto wa kike miongoni mwao wanaamini vyema ya kwamba wanaweza maisha ya ndoa pia wanaweza maisha ya ndoa pia, wanahitaji sana ndoa ili waweze kuwa wake wa watu. Kwenye ulimwengu wa leo, watoto wa kike wengi wanahitaji maisha ya ndoa na wanaweza kuwa, yani wanajiamini ya kuwa wanaweza maisha ya ndoa na kuhitaji wawe wake wa watu. Twende. Ila hawako makini kuchunguza mwenendo wao pamoja na tabia zao kama inaridhisha wao kuwa wake wa ndoa na kuwa na waume ambao ni waume zao wa ndoa. Hivi watoto wa kike mnajaribu kuchunguza tabia zenu kweli? Wewe unapohitaji ndoa na unapohitaji kuwa mke wa mtu, kwanza chunguza mwenendo wako. Wanasema mtu huwa hajisifu, bali watu ndio wanamsifu. Chunguza mwenendo wako. Je, Mwenendo wako ya kupasha wewe kuwa mke wa mtu au kuwa mke wa ndoa? Kwa nini tunasema hivyo? Kuna watoto wa kike leo, kwanza hawana heshima, hawaheshimu wazazi wao wenyewe ambao wamewazaa, baba na mama. Alafu wewe unahitaji kuwa mke wa ndoa, utakwenda kutoa maadili gani kwa huyo mtoto wa kiume ambao atakayekuwa mme wako? Leo kuna watoto wa kike ambao hata kuosha sahani ndani kwao hawafahamu, yaani mpango mzima wa usafi wa ndani ya nyumba hawafahamu. Nadhani leo wazungu wamekwisha kutoa system za makeup. Unakuta mtoto mwanamke hajui usafi wa mwili wake, mtoto mwanamke hajui hata maongezi, namna ambayo anastahili kuongea na mtoto wa kiume. Mtoto mwanamke si yule mtulivu, mitaa zote zinamsuta kwa mambo za usutwa, alafu anahitaji kuwa mke wa ndoa. Na wewe mtoto wa kiume unapenda mwanaume, yani unajikuta unahitaji, unampenda huyo mtoto mwanamke mwenye kuwa na tabia kama hiyo, pasina kuwa mwangalifu wa uchunguzi wa tabia na mwenendo wa mtoto wa kike. Si utazeeka wewe? Hivi nikikuhoji wewe mtoto wa kike ukiwa, yani hivi nikikuhoji wewe mtoto wa kike mwenye kuwa na mwenendo kama hiyo, kweli ukijichunguza wewe kabla ya watu kukuchunguza, unaona kabisa unaweza kuwa mke wa ndoa? Kwa sababu ndoa ndio hapo tumezungumza, ina nyanza yake maalum. Kwanza mtoto mwanamke kujua wewe ni nani mbele ya mke, mbele ya mume, na mume kujua nafasi yake inaanzia wapi hadi wapi kama mume wako, na kujua majukumu za ndani ya nyumba ambao ni usafi wa mume, ambao ni kumtimizia mume haki yake, ambao ni kuwa makini katika hali ya usalama ya ndani kwako wewe kama mke, ambao ni kuwa makini katika hali ya kumuongoza na kumshauri mume wako, ambao ni kuwa makini katika hali ya kutokuingiliwa na warafiki wasiokuwa na maadili mema katika ndoa yako. Hivi ukichunguza mwenendo wako kabisa, wewe mtoto wa kike mwenye mwenendo isiyoeleweka, unaona kama unapasha kuwa mke wa ndoa? Lakini ndoa, kwa sababu leo thamani ya leo ya ndoa watu imekwisha kuanguka. Watu mnakamata ndoa ni kitu kitu tu. Kwa hiyo wote, iwe ni wasiokuwa na maadili, iwe ni wenye kuwa na maadili, wanahitaji ndoa tu. Huko mbele mtakwenda wapi? Ndoa ni kama shamba, kwa sababu mtu umelima shamba, utapanda matunda, ima utapanda mimea. Ukishapanda mimea, mimea itakuwa na utavuna. Na katika kuvuna kuna yale mimea ambayo halina faida, hautolitumia, na kuna zile mimea lenye kuwa na faida utalitumia. Na mimea ni watoto. Ikiwa kama wewe mtoto wa kike hujitambui, unaona utatoa malezi gani huko mbele? Na wewe mtoto wa kiume hukuweza kupita kwenye njia sahihi ajili ya kuweza kutafuta mwanamke mwema, mwenye maadili mema, mwenye kuwa na busara, mwenye kujitambua. Hukuchunguza, umefata hizo makeup. Unakuta mtoto mwanamke anaamka asubuhi ni makeup, kama amekoga haijulikane, kama ameweza kufanya majukumu kama mtoto wa kike haijulikane, anapiga makeup. Akishapiga hiyo makeup anawaka, wewe unakwenda unavamia tayari. Hukuchunguza mwenendo wa mwanamke ikoje. Kesho unaanza kuota imvi kabla ya umri wa uzee, utazeeka tu. Kuweni makini watoto wa kiume katika hali ya maandalizi ya kuweza kuwatafuta wake ambao mnaohitaji wao washirika wenu ambao ni wake zenu kesho huko mbele kwenye maisha ya ndoa. Hasa kuweni makini na muweze kuchukua njia sahihi kama wanaume wenye busara na kuwasogelea watu wenye busara, ili msiweze kuangamia huko mbele na kuzeeka kabla ya umri wa uzee bado. Tunakwenda jambo la saba. Kuna baadhi za watoto wa kike wanapupia ndoa, yani wanahitaji kuwa wake wa ndoa, ila sio kwa kujenga ndoa, bali anahitaji kuolewa na kijana kwa ajili ya maslahi. Wako watoto wa kike wenye mwenendo kama hiyo. Unakuta mtoto wa kike anaamua kuolewa, atakupa jina zote mtoto wa kiume. Na wewe mtoto wa kiume hata uwe na msimamo wa aina gani, akishaanza kukupa hizo jina za mapenzi unavunjika, unasahau kupita kwenye njia sahihi ambayo inayokufaa wewe ili uweze kupata mke mwema. My love, my sweet, my chérie, my mengi. Alafu unashindwa kuchunguza kwa nini huyu mtoto mwanamke ananipa hizi jina, kwa kitu gani, mwenendo wake uko namna gani, ni mwanamke wa aina gani. Akumbe yeye hakupendi wewe kama wewe, bali ana maslahi fulani kwako. Kuna maslahi ziko tofauti. Kuna mtoto wa kike ambao anahitaji kuolewa kwa ajili ya mazingira ambao anaolifahamu yeye kama ni mazingira magumu, lakini hajakuwa tayari kuwa mke wa mtu, mke wa ndoa.
Kupitia lile mazingira yake magumu ambayo anaofahamu yeye, anapupia, anafanya anatafuta njia kwa hali na mali apate mume ambao atakayemtoa kwenye lile njia, ima kwenye ile uzito ambao anao, ili aweze kutulia. Lakini na kutulia kwenyewe hatulii kama vile kujenga, bali anatulia kwa ajili ya maslahi. Umtoe kwenye ile shida, ila hayuko hapo kwa ajili ya kutetea ndoa. Maslahi ya kwanza hiyo. Maslahi ya pili, kuna wale watoto wa kiume ambao tayari Mungu kawajalia wana riziki yao mbili tatu. Unakuta mtoto mwanamke anapupia, anakuwa na tamaa ya ile mapato yako wewe. Wewe unashindwa kuchunguza, unashindwa kuwa makini, akumbe yeye yuko hapo kwako kwa ajili ya zile mapato yako ambao unao wewe. Wako watoto wa kike kama wale wenye mwenendo kama hiyo, unakuta siku yale mapato yanakwisha, unakuwa huna thamani mbele yake, kwa sababu amekuja kwako kwa ajili ya zile maslahi, na wewe unashindwa kuwa makini katika hali ya kufanya uchunguzi ili uweze kupata mke mwema, kuwasogelea watu wazima wenye hekima ili waweze kukuelekeza njia ambayo iko sahihi kwako. Utazeheka kabla ya umri wa uzee bado. Wako watoto wanawake wa maslahi kama hiyo, na kuna watoto wanawake ambao wana maslahi. Anaolewa na mtoto wa kiume, anampenda mtoto wa kiume kwa ajili ya jina lake tu, yuko mtu maarufu, yuko hivi, yuko hivi, lakini hayuko makini kwa hilo neno ndoa ni kitu gani, na kwenda kwenye maisha ya ndoa na huyu mtu nastahili kuwa mke wa aina gani. Wewe mtoto wa kiume lazima utazeeka kabla ya umri wa uzee bado, kwa sababu umevamiwa, ima umevamiana na mtoto wa kike ambao hayuko tayari kufahamu neno ndoa ni kitu gani, na ikiwa kama hafahamu ndoa ni kitu gani, hatofahamu mume ni kitu gani, na ikiwa kama hafahamu ndoa ni kitu gani, hatofahamu majukumu ya ndoa ni nini, na ikiwa kama hafahamu ndoa ni kitu gani, hatofahamu machangamoto ambayo inayotokea kati ya watu wawili wanandoa, nastahili kujishika namna gani, na nastahili kuwa karibu ya mume wangu katika njia ya kumpa msaada katika njia moja ima mbili. Hatofahamu hilo. Kesho unaanza kuzeheka kabla ya umri wa uzee bado. Kesho nyumba yako, mapato yako inakuwa chungu kwako. Alafu yule mwanamke kama huyo anatokea kuwa balaa kwako, ambao hadi nyumba yako unakimbia. Wako watu wamekimbia manyumba zao ajili ya wanawake. Kaoa yeye, si mwanamke kamoa, yeye kaoa, lakini anakimbia nyumba. Kwa nini? Tumekwisha kutupa mila na maadili ya kuwasogelea watu wazima wenye hekima. Hata viongozi wa dini hatuwasogelee. Tunakwenda na utandawazi. Tunavamia wanawake wenye kuolewa kwa maslahi, wanawake wenye makeup. Jameni, turejee nyuma. Jambo la nane, katika ulimwengu huu wa leo kuna baadhi za vijana wengi, hata wazee ambao ni watu wazima tayari kiumri. Hata kuna vijana katika jambo la nane, katika ulimwengu huu wa leo kuna baadhi za vijana wengi tu, hata wazee ambao ni watu wazima tayari kiumri, wanachagua wanawake kupitia mavazi zao ambao zisizokuwa za maadili. Pia wanachagua wanawake kwa kutazama sura zao. Jameni, hiyo ni jambo ambalo limeangamiza jamii leo. Vijana wanachagua wanawake kupitia mavazi zao zisizokuwa za maadili. Unaona kijana anatizama mwanamke amevaa nguo za kumsogelea, anatizama mwanamke amevaa nguo fupi, ana rangi za aina gani, ameandika namba 8, ndio jinsi wanazungumza, ameandika namba 8, ni mwanamke yuko aje, amenyooka, yuko namna gani. Hautizame maadili ya mwanamke, wala hautizame tabia yule mwanamke, hautizame yule mwanamke ukoje. Unavutiwa, unapigwa na lile smack ya maumbile ya mwanamke. Tayari utazeeka kabla ya umri wako wa uzee bado, kwa sababu haujui ni mwanamke ambao amekuwa kwenye maadili gani na kwenye malezi gani huko awali kwa wazazi wake, unakuwa hulifahamu. Hata watu wazima, wanaume, watu wazima wenye umri tayari ambao wamekwisha kuwa, na wao pia wanapumbazika. Watu wazima ambao wasiotembelea maadili ili wao wawe mwanga kwa vijana ambao wako nyuma yao, ambao wao wanaweza kuwa viongozi bora kwao, na wao pia wanaingia kwenye mchakato kama hilo. Wanachagua wanawake kupitia mavazi zao isiyokuwa za maadili, alafu kupitia uzuri.
Kuna wale watu ambao akiona mwanamke mweupe anapita mbele yake ni balaa, yeye anakufa. Yuko na uwezo ya kutembea kilomita 1 na mguu, yuko anamfuata mwanamke kwa sababu ni mzuri tu, ni mweupe. Lakini fahamu vyeupe vilimuua mbuzi, kwa sababu aliwazia kuwa ni mihogo, kumbe ni chokaa, akale kamuua. Kwa hiyo kuweni makini katika hali ya uzamiliaji hilo jambo. Wako watu kama hiyo. Msichague wanawake kwa uzuri wao, msichague wanawake kupitia sura zao, msichague wanawake kupitia mavazi zao. Chagua mwanamke kupitia maadili yake na imani yake na mwenendo wake na mila yake. Hilo ni jambo muhimu sana. Na kusema wewe uweze kufikia kwenye hayo mambo tumeyazungumza hapo, sogelea watu wazima wenye hikima. Sogelea watu wazima wenye hekima, sogelea viongozi wa dini kiimani, na sogelea watu wenye kuwa na ushauri mzuri, ili uweze kufikia kwenye matunda mema ya kumpata mwanamke ambaye atakayekuwa bora kwako. Kwa sababu leo mazingira ya ndoa leo limekwisha kuwa jambo lenye utata mkubwa sana na aibu kubwa sana na madhara kubwa sana kwenye jamii, ambao leo vizazi vyenu ambao mko mnawazaa kupitia zile mazingira zenu ambayo iliyokuwa mbovu katika hali ya kuteua wanawake, watoto wa kiume, inasababisha hata zile vizazi vinaharibika. Jameni, ninawaomba sana katika hali ya kufata hii somo. Ni tahadhari yangu ni kwa sababu wewe mwanaume usije ukazeeka kabla ya umri wako wa uzee bado, na mtoto wa kike pia usije ukazeeka pia kabla ya umri wako wa uzee bado. Ila jambo muhimu ni mwanaume kuwa kiongozi bora kabla hujaoa. Jaribu kwanza kuandaa njia yako kupitia hekima na watu wazima ambao wenye hekima na kupitia maadili bora lenye kuweza kukusaidia wewe kufika kwenye matunda mazuri. Jambo la tisa, kuna baadhi za vijana wengi tu wanatafuta wanawake kupitia mitandao, sio kwa kuelekezwa na watu wazima wenye hekima na wenye kufahamu maadili iliyokuwa bora yenye kufaa kwa watoto wa kike kuwa nazo. Watoto wa kiume wengi sana wanapupia kutafuta wanawake kupitia mitandao. Fahamu jambo moja, ndugu mtazamaji wa hichi kipindi cha nasaha ya leo. Mtandao waliweka ni jambo ambao kila mambo ambao linaozunguka ulimwengu liko humo. Hata mimi hapa unakuwa na uwezo ya kuweza kunifata kupitia mtandao. Mtandao ukilisogeza karibu yako katika njia yenye kutafuta matunda iliyokuwa bora, katika njia unaofahamu wewe, basi mtandao litakusaidia. Na mtandao ikiwa kama utaliingia ndani katika jambo ambalo litakaye kuwa sumu kwako kesho, utalipata kwenye mtandao. Na kuna jambo ambalo linahitaji maadili ambao si mtandao. Na kwa nini leo vijana wengi wanapupia kuingia kwenye mitandao? Ndiyo inakuwa sehemu ya kuweza kuwatafuta watoto wa kike kupitia mitandao. Hebu swala moja nataka nikuulize. Huyo mtoto wa kike ambao leo kajifika kujiweka kwenye mitandao ili wanaume wamtafute, hivi mpaka yeye kujiweka kwenye mitandao, mpaka wewe ukamtafute kupitia mitandao, alikuwa hana wazazi wenye kuweza kumpa maadili iliyokuwa bora ili awe mke mwema? Na kwenye mitandao unafahamu kunapita watu wangapi kwenye mitandao? Wajanja, wezi, waongo, watapeli, kila aina. Unajiweka hapo. Hivi wewe mtoto wa kike unakuwa unahitaji kupata mme bora, na wewe mtoto wa kiume unakuwa unahitaji kupata mke bora. Na katika hiyo mfumo wa mtandao, tizama kwanza anakuwa amejiweka kwenye mtandao katika mfumo ipi? Kwa sababu mtandao leo tunaofahamu, ili uweze kuvutia watu zaidi, kuna mifumo ambayo zisizokuwa za maadili ambayo anajiweka hapo. Alafu anakuambia nahitaji mme mwema, mwenye atakayenipenda, mwenye atakayenijali. Kweli yeye mpaka kujiweka kwenye mtandao hapo anakuwa tayari hajawahi kupata waume ambao wako bora ulimwenguni, sehemu aliyoko yeye huko, mpaka ajiweke kwenye mtandao. Hivi wewe unapomwokota mwanamke kama huyo unataraji nini? Lazima utazeeka kabla ya umri wako wa uzee bado. Jameni, turejee kwenye kanuni na maadili. Wazee wako Mwenyezi Mungu katuwekea nao, wazee wapo, viongozi wa dini wapo, na kuhitaji funzo kuweza kufahamu nini ninaweza nikaifanya ili niweze kupata mme bora ipo.
Vitabu vya Mungu vipo. Kwa nini mnaingia kwenye mitandao huko? Alafu kesho unakuja kumpata mwanamke ambao asiyekuwa na zile kanuni maalum ambayo ya kufata ya kukufanya wewe kuweza kukuliwaza wewe, kukutuliza wewe, tayari unaanza kuota envi kabla ya umri wa uzee bado. Utalaumu nani? Kila siku matunda ambao mwanadamu au kila siku matunda ambao unaolivuna wewe yatokana sambamba na namna ambao ulivyoipanda hiyo matunda. Mtoto wa kiume, kuwa makini sana kwenye hilo jambo. Jambo la 10, kuna baadhi za vijana wengi wanachagua wanawake kwa kupinzana na vijana wenzao ili aonekane kama yeye ndiyo bingwa zaidi ya mwingine. Hilo jambo huangamiza jamii sana. Unakuta kijana na kijana mwenzie wanapigania mwanamke. Mimi nitamuonesha kama mimi nina pesa, mimi nitamuonesha kama mimi nina maneno mazuri, mimi nitamuonesha kama mimi mwanamke hanishindwagi mimi. Ndio ulimwengu wa leo, na hiyo inasababisha sambamba na namna ambao watoto wa kiume ima vijana wamekwisha kutoka kwenye zile mila na maadili na kanuni ya kuweza kutembelea ushauri za watu wazima wenye hekima. Wanajiona kama wao tayari wana akili zaidi ya watu wazima, wana akili kupitia hizo mitandao, ndio inafika kufikia kuweza kutafuta watoto wa kike kwa kupinzana. Yule mtoto mwanamke ambao mnaompinzania hivi, ukikaa chini kuchunguza lile maadili yake kweli yanafaa kuweza kuwa mke mwema kwako wewe? Unapinzana. Na hapo mnapokuwa kwenye upinzani kweli, mnakuwa mnafahamu uzito wa mahusiano kweli ni kitu gani? Na hapo mnakuwa mpo na hapo mnapokuwa kwenye upinzani huko kati ya wanaume wawili, mnafahamu je, familia ya huyo mtoto mwanamke ambao mnaompinzania yamekaa katika maadili ipi? Kwa nini kila mtu usiweze kufanya kile kitu ambacho litakao kuwa lenye matunda bora katika maisha yako? Kwanza wanakuambia mwanaume mwenye kujitambua, mwanaume mwenye kujitambua ni yule mwanaume ambao anaolifanya kitu kupitia hekima, ndiyo mwanaume. Na mwanaume mwenye kujitambua ni yule mwanaume ambao anaolifanya kitu katika hali ya kuchunguza ili aweze kupata matunda mema. Na mwanaume mwenye kujitambua hafanyi kitu katika hali ya kupinzana ima watu kuweza kumsikia kama yeye anajisifu. Hapana. Mwanaume mwenye akili mwenye kujitambua ni yule mwanaume ambaye anafanya kitu kimya na katika hali ya maadili na katika hali ya kujituliza ili asije akaingia kwenye shimo. Lakini vijana leo hilo kanuni hamna tena. Mnakuwa kwenye kanuni za kupinzana. Watoto wanawake wanapigania wanaume na watoto wanaume mnapigania wanawake. Tukitizama zama zilizopita za wababu zetu, kweli hilo jambo lilikuwa likijitokeza? Hakuna. Tujaribu kurudi kwenye kanuni, turudi kwenye mila, turudi kwenye maadili, ili kesho wanaume msije mkazeeka kabla ya umri wa uzee bado. Jambo la 11, kuna baadhi za vijana wengi tu wanachagua wanawake wenye majina zao mjini zenye kufahamika mjini, wenye majina zao zenye kufahamika mjini, ambao zipo kinyume na maadili, ambao zipo kinyume na maadili za yeye kuwa mke wa ndoa au kuitwa mke wa mtu. Hiyo jambo lipo. Watoto wanaume wengi leo, ambao jambo ambalo linaangamiza jamii, wanafata wanawake wenye kuwa na jina zenye kusifika mjini isizokuwa za maadili. Huyu mwanamke anajitaga mtoto show, huyu mwanamke anajiita hivi, huyu mwanamke yuko hivi, basi huyo ndo ambao mimi nataka. Kweli unapenda, unamfata mwanamke mwenye kuwa na jina zisizokuwa za maadili mjini, na kesho na wewe pia utapewa jina za kuchekwa mjini. Mjaribu kuandaa maandalizi mema ili muweze kupata wake bora ambao watakaye kuwa wenye manufaa kwenu, ili msije mkaingiliwa na umri, ili msije mkaingiliwa na uzee kabla ya umri wa uzee bado. Jaribu kukaa chini unapotaka kufanya jambo, ima kuingia kwenye mahusiano. Yule mtoto wa kike ambao yeye amekwisha kujitandaza jina zenye kueleweka ambao zisizokuwa zenye maadili mjini, mpaka afikie hapo yeye amekwisha kupita kwenye mambo mangapi mabaya ambao zisizokuwa za maadili katika historia yake. Hivi wewe mtoto wa kiume unakosa kutumia akili yako na kusoma mpaka huyu aitwe fulani, aitwe jina hii, aitwe jina hii, ni kwa nini?
Na hiyo zinatokana sambamba na watoto wa kike mnashindwa kuweza kuchukua lile heshima na kanuni ya kuweza kujiweka kwenye nafasi ya kuwa watoto wa kike wenye maadili yenye kueleweka na lenye kusifika na kanuni lenye kupendwa katika maisha za watoto ambao kuwa na wazazi waliokuwa bora, ima kuwa kwenye jamii ambayo lenye liko kwenye msingi lenye kueleweka. Mmekwisha kulitupa, mnaamua kuingia kwenye msingi za utandawazi, na ndio maana mnakuwa na majina ambayo zisizokuwa jina za kanuni na maadili. Alafu watoto wanaume ambao wasiojitambua mnavutiwa kupitia zile jina zao ambao zipo kinyume na maadili. Hivi mnataraji matunda gani kwenye maisha yenu? Lazima utazeeka kabla ya umri bado. Jambo la 12, katika ulimwengu wa leo kuna baadhi za vijana wengi tu wanachagua wanawake kwa sababu watu waone kama yeye ndio kaoa kwenye familia fulani au kaoa mwanamke fulani. Hapana kutafuta mwanamke kupitia sifa ya familia yake. Tafuta mwanamke kupitia maadili iliyokuwa bora kwanza kwenye familia yake na kwake mwenyewe. Hapana kutafuta mwanamke ima kuoa mwanamke kupitia ili watu wafahamu ulioa mwanamke, wewe ndio umemuoa mtoto wa mtu fulani au mwanamke fulani. Hapana. Oa mwanamke kupitia kanuni na mila zake na maadili zake zenye kueleweka sambamba na jamii. Muoe mwanamke kupitia mila yake, maadili yake, imani yake sambamba na kanuni inayostahili kwenye jamii, ili kesho mtakapopata watoto ima mtakapopata vizazi awe na zile, ili kesho mtakapopata vizazi ima watoto aweze kuwapo watoto kanuni iliyokuwa bora sambamba na mila yake ambao kakua kwayo yeye mwanamke. Lakini utakapofuata mwanamke ambao yupo kinyume na maadili ambao inaofaa yeye kuwa mke wa mtu, basi taraji ya kuwa utapata matunda zisizokuwa bora, na familia yako ima vizazi ambao mtakaowapata watakuwa ni vizazi ambao wasiokuwa kwenye maadili iliyokuwa bora. Itakuwa ni vizazi lenye kichoko na vizazi lenye aibu mbele za jamii. Utaonekana kama huna akili na litakuwa sababu ya wewe kuweza kuzeeka kabla ya umri wa uzee bado. Jambo la 13, katika ulimwengu huu wa leo kuna baadhi za vijana wanaingia kwenye maisha ya ndoa sio kwa sababu waweze kutulia. Hata baadhi za watoto wa kike pia wanaingia kwenye maisha ya ndoa sio kwa sababu watulie kwenye ndoa zao. Hilo jambo lipo. Hilo jambo nilihitaji kulifafanua kwa kina kidogo hapo. Kuna baadhi za watoto wa kiume vijana, kwanza ndoa ni utulivu kwa mwanaume na ndoa ni utulivu kwa mwanamke. Kwa hiyo unapoingia kwenye hilo jambo, maana yake unatafuta utulivu wa maisha yako na akili kwenye ndoa yako. Lakini kuna wale ambao wanaoa, vijana wanaoa, utawaza ndio, yani akili imechemka, hataki kujiweka kwa nafasi yake kama yeye ni mume wa mtu. Wanawake wa nje ndio wamekuwa marafiki zake. Na mtoto wa kike ameolewa, hataki kutulia kujua kama yeye ni mke wa mtu, bado macho yake liko nje. Hao watu ambao waliwahi kumtafuta zamani ndio anawasogeza. Hayo ni kwa nini? Ni kwa sababu wewe mtoto wa kiume unaingia kwenye maisha ambao kwanza hujakuwa tayari kiakili kufahamu ndoa ni nini. Umeingia kwenye mazingira ambao hukuweza kupita kwenye njia kamili ambao lipo sahihi lenye maadili kuweza kuwasogelea watu wazima wenye kuwa na hekima. Umeingia tu. Na mtoto wa kike pia ameingia kwenye mazingira ya ndoa ambao hakuweza kuandaliwa vyema na wazazi wake ima na familia yake, ili aweze kutambua mimi ni mwanamke na nafasi yangu liko wapi na nafasi ya mume wangu liko wapi. Hamna. Hakuweza kuingia kwenye ndoa ili liwe ndio sababu ya kuweza kutulia na kulinda heshima. Unajua mwanamke, unapoingia kwenye ndoa tayari kuna hazina fulani ambayo ni heshima ya mume wako unakuwa unao wewe. Na pia mwanaume, unapoingia kwenye maisha ya ndoa kuna hazina fulani ambayo linakuwa ni heshima ya mke wako unakuwa nao wewe. Kwa hiyo unapokwenda hovyo, hutulii, unakwenda hovyo huko, tayari unamvunjia heshima mke wako, kwa sababu yule mwanamke ambao unaruka naye huko nje ataheshimu lini? Atakuwa na heshima lini kwa mke wako?
Na siku gani mke wako atakuwa na neno, ima atapita barabarani na wengine wakatizama namu wakasema yes, mke wa fulani anapita? Hamna. Ndio hapo unakuta mke wako anapita barabarani, kuna kicheko ambao wengine wanacheka huku, anajifanya yeye ni mke wa fulani, hana lolote. Nani anamvulia heshima mke? Mume. Alafu na wewe mke hutulii kwenye ndoa yako, unakuwa na miguu ya nje. Kesho mme wako anapita barabarani, hawa ambao wanaokuchezea huko nje wanamwona mme wako, wanaonaona hichi kijamaa, huyu jamaa anapita hana lolote. Nani kamvulia heshima mme? Mke. Kwa hiyo hapo ni mme kwanza kutambua ndoa ni nini na mme ni nini mbele yako, na wewe mme kutambua mke ni nini, ndoa ni nini na mke ni nini mbele yako. Oweni wanawake wenye kuwa na maadili na wenye wanafahamu wanaelekea kwenye maisha gani, na wenye kuwa na heshima na hilo maisha ya ndoa, ili msije mkazeeka kabla umri wa uzee bado, nyinyi wanaume. Na nyinyi wanawake muweze kupata waume bora wenye kujitambua na kufahamu na nafasi yenu nyinyi wanawake liko wapi, ili kesho na nyinyi msije mkazeeka kabla ya umri wa uzee bado. Mwanaume unapoingia kwenye ndoa unapasha utulie, na mwanamke ukiingia kwenye ndoa unapasha utulie. Ni lazima, sambamba na kanuni ya maadili ya kila imani duniani ndivyo inavyoelekezwa. Sasa ikiwa kama hutulie, unakuwa umeelekea kwenye ndoa kufanya kitu gani? Takuomba kuwa makini katika hii somo langu. Jambo la 14, katika ulimwengu huu wa leo kuna baadhi za vijana wanaingia kwenye mahusiano na watoto wa kike pasina kuchunguza maadili mema za watoto wa kike ambao wanaowachagua, isipokuwa wanatizama uzuri wa maumbile wa mwanamke tu. Hawa hawachunguzi dini na imani za watoto wa kike wanaowachagua ili waweze kuwapata wake waliokuwa wema kwao. Baadhi za vijana wanatizama wanawake wenye kuwa na sifa mjini zisizokuwa kwenye maadili mema kwenye jamii. Kwa nini? Kwanza ninakuomba wewe mtoto mwanaume, kila hatua ambao unaojaribu kulipiga katika hali ya kuingia kwenye jambo la mahusiano ambao litakao kuelekeza wewe kwenye ndoa, fanya uchunguzi. Na uchunguzi kwanza ni kuwasogelea watu wazima wenye hekima, tumekusha kulizungumza. Jambo la kufata, fanya uchunguzi kuweza kufahamu maadili ya huyo mtoto mwanamke ambao unaomfuata ana maadili gani, hapana kutizama uzuri wake. Na hiyo maadili pia hupitia kwenye imani. Tizama imani yake. Ikiwa kama mwanamke anajua ana aibu na Mungu wake, ana imani na Mungu wake, kwanza hapo atakuwa pia na imani kwako wewe mwanaume, kwa sababu ni mtu mwenye kumfahamu Mungu kupitia imani yake. Na ikiwa kama ni mwanamke mwenye kuwa na maadili bora, lenye kuwa na msingi mema, atakuwa ni mwanamke mwenye aibu na kuheshimu wewe mwanaume katika maisha ya ndoa. Ikiwa kama ni mwanamke ambao ana sifa nzuri katika jamii kupitia mwenendo wake, basi atakuwa ni mwanamke ambao atakupa sifa wewe mbele ya jamii. Ila utakapochagua mwanamke kupitia uzuri, kupitia sifa zake, kupitia uzuri wake, kupitia maumbile yake, namna ambao alivyo, lazima utaangukia pua. Wanasema kuangukia pua, utaangamia. Kuweni makini katika hali ya ufuatiliaji, kuweni makini katika hali ya kuchagua chaguo iliyokuwa bora kwako. Lazima nimezungumza hivi, nilizungumza hata kabla. Matunda ambao unaolipata wewe katika maisha yako inatokana na namna ambao ulioandaa maandalizi ya maisha yako kabla. Kwa sababu ndoa leo limekuwa jambo ambalo isiyokuwa na uzito wote, sambamba na namna ambayo nyinyi wanandoa, hasa wanaume, mnavyokuwa kwenye utangulizi ambao mnaoutanguliza mautangulizi ambao isiyokuwa bora kwenye maadili mema, ili muweze kupata matunda iliyokuwa bora ambao ni wake wema. Lazima mtapata mtihani, kwa sababu unakuwa umeingia kwenye njia isiyokuwa sahihi. Msiwapuuzie watu wazima wenye kuwa na hekima. Msitafute ushauri kwa watu ambao wasiokuwa na hekima, kwa sababu watawapa ushauri ambao isiyokuwa kwenye msingi mzuri na itawapoteza. Sogeleeni viongozi wa dini na imani, kwa sababu ni viongozi ambao wanatembelea maneno ya Mungu.
Sambamba na namna ambayo Mungu anaelekeza mwanadamu anastahili kujishika vipi, na mwanadamu katika hali ya kuingia kwenye maisha ya ndoa anapasha kuwa namna gani na anapasha kutembelea msingi ipi ili uweze kupata mke mwema. Na ikiwa kama utatembelea baadhi ya hizo kanuni kama namna ambayo tumelizungumza, nina imani utapata matunda ambayo iliyokuwa bora katika maisha yako. Hapana kufuata mwanamke kwa uzuri wake wala kupitia maumbile yake. Jambo la 15. Katika ulimwengu huu wa leo ndoa imekuwa jambo ambao katika ulimwengu huu wa leo ndoa imekuwa jambo la kawaida tu ambao haina uzito wote. Ni kweli ndoa limekuwa jambo la kawaida tu ambao halina uzito wote, wakati ambao ni jambo ambao Mungu amekemea sana katika vitabu vya kiimani zote duniani. Tumlinde ndoa zenu, kuweni makini kwenye ndoa. Mwanamke unastahili kuwa hivi, mwanaume unastahili kuwa hivyo. Lakini leo ndoa limekuwa jambo la kawaida. Kwa sababu ya nini? Nyinyi watoto wa kiume ambao mnaotangulia katika hali ya kuwatafuta hao watoto wa kike ili wao wake zenu, mmekwisha kutoka kwenye mila na desturi za jamii, mila na desturi za kanuni za maadili, mmekwisha kutoka. Na nyinyi watoto wa kike ambao hao watoto wa kiume wanawahitaji kuwa wake zao wa ndoa, mmekwisha kutoka kwenye mila na kanuni na yani kwenye mila na desturi za kanuni zenye kuonyesha sifa nzuri ya mtoto wa kike. Lazima hilo jambo litakuwa ni jambo la kawaida tu. Na mnapoingia leo kwenye maisha ya ndoa kati ya mwanamke na mwanaume, mwanaume hajui na nafasi yake liko wapi kwenye ndoa, anapasha kujishika kwa nafasi ipi kama mume wa mtu, na mwanamke anapasha kujishika kwa nafasi ipi kama mke wa mtu. Hilo hamna tena. Ndio maana leo ndoa limekuwa jambo la kawaida, na ukawaida yake inakuwa nini? Watu wanaoana asubuhi wanaachana magharibi, watu wanaoana magharibi wanaachana baada ya siku tatu, watu wanaoana kwenye mitandao wanaachana kwenye mitandao, watu wanaoana kupitia washenga wanaachana kupitia washenga. Kwa nini? Imani tunaitupa pembeni, kanuni za mila na desturi tunaitupa pembeni. Tujaribu kurudi kwenye mistari ili tuipe heshima ya ndoa, na heshima ya ndoa hupatikana kwetu sisi hao hao, kwa sababu Mungu aliwatuma mitume kwa sababu yetu sisi viumbe hai, na Mungu kaweka viongozi wa dini wapo kwa sababu yetu sisi binadamu hapa duniani. Kwa hiyo tujaribu kurejea kwenye kanuni ya ubinadamu, kwenye kanuni za mila na desturi, na hiyo mila hasa inaanzia kwa watoto wa kiume, kwa sababu mnapotambua kile ambacho mnachotaka kulifanya lazima mtapata matunda iliyokuwa bora. Jambo la 16. Zamani ilikuwa ikifahamika ya kwamba wanaume ndio walikuwa na sifa za kutokaa nyumbani kwa ajili za majukumu za kimaisha, ila katika ulimwengu huu wa leo wanaume na wanawake wote wamekuwa na sifa moja za kutotulia nyumbani kwao. Kuna baadhi za wanawake wao ni wanawake wa nyumbani, hawana shughuli yoyote ile. Wanawake wa ndoa hao, unakuta kuna baadhi za wanawake ni wanawake wa ndoa, ila ni wanawake wa nyumbani, hawana shughuli yoyote ile. Hata baadhi za watoto wa kike pia ambao bado hawajakuwa kwenye maisha ya ndoa pia hawana shughuli yoyote ile, ila wote ni wanawake ambao wasiotulia sehemu moja, wenye kuwa na waume yani wote wanakuwa ni wanawake ambao wasiotulia sehemu moja. Yani unakuta mwanamke ni mwanamke wa ndoa, hana shughuli yoyote hiyo, lakini hakaagi fasi moja wala hatulii fasi moja. Unakuta mtoto wa kike pia hajawa kwenye majukumu la ndoa, hana shughuli yoyote hiyo, ila ni mwanamke wa barabarani, sio yule wa kutulia fasi moja. Wenye kuwa na waume, mume akitoka nyumbani basi na yeye anatoka, bora aende hovyo. Na yule ambao hana mume bado yuko kwenye milki za wazazi, na yeye sio wa kutulia nyumbani, bora aende hovyo akazurure kutwa nzima. Tunaelekea wapi? Unakuta mwanaume unakuta mtoto wa kiume umemwoa mwanamke. Zamani wanaume walikuwa na sifa ya kutokutulia manyumbani kwa sababu ya majukumu ya maisha. Leo yuko huku, kesho yuko huku, kesho kutwa anakwenda huku. Lakini kwenye ulimwengu wa leo na wanawake pia wamekuwa na sifa kama wanaume. Unakuta mwanamke, kuna wale ambao hawatulii fasi moja kwa sababu Wana majukumu fulani ambao wanajishughulisha kwenye maisha zao. Wapo watoto wa kike kama hao, na kuna wale ambao ni wanawake wa ndoa, hawana shughuli yoyote, hawakupewa ruhusa ya shughuli yoyote na waume zao, ila na wao pia wamekuwa wanawake wa barabarani. Kuna watoto wa kike ambao hawajakuwa kwenye mamlaka au kwenye majukumu ya kuwa na waume, kuwa wake wa watu, kuwa wake wa ndoa, bado wapo kwenye milki za wazazi, na wao pia si wale watoto wa kike wenye kutulia. Wanakuwa ni watu wanawake wa kuzurura barabarani. Kwa nini? Haya yote hutokana na watoto wa kiume ambao katika maandalizi na majukumu ya kutafuta wake bora, mnakuwa hampo kwenye zile njia sahihi ya kuweza kukaa chini kumchunguza mwanamke huyu, mwanamke ana sifa gani na ana sifa gani na ana maadili gani. Unakuta mwanamke wewe ni wa ndoa, hautulii, mume akitoka basi naona kwenda. Unakuta mtoto wa kike wewe sio wa kutulia karibu ya wazazi wako nyumbani ili uweze kupata funzo ima mafundisho iliyokuwa bora, ili kesho na wewe uweze kuwa mke mwema kwa mume wako huko. Hamna, wewe ni mwanamke wa barabarani. Lakini mtoto wa kiume hauchunguzi, bali unakuta kile ambacho kiko njiani tu, kizuri, cheupe, wewe unavamia, unakwenda. Kesho atakupa maadili gani kwenye familia yako, ima mbele yako huko, ima huko nyumbani kwako, ima wakati atakapokuwa mke wako wa ndoa, atakupa maadili gani na atakupa starehe gani na atakupa utulivu gani? Tunaendelea. Kuna baadhi za manyumba ima kuna baadhi za nyumba zingine tukichunguza haifahamike kati ya mume na mke nani mwenye mamlaka dhidi ya mwenzie, sambamba na namna ambao wanavyojishika. Unakuta mke haujui mwenye mamlaka dhidi ya mwenzie ni nani. Mwanamke, mume akitoka na kwenda, mume akirudi mke hayuko. Mume akiuliza jambo fulani, ima kumkanya au kuzungumza neno kama mwanaume ndani ya nyumba, mwanamke hajui atajishika namna gani pindi ambapo mume wake anatoa sheria. Hamna. Unakuta mwanamke haujui namna gani ya kuweza kukaa chini kuzungumza ima kujadiliana na mume wako ndani ya nyumba. Hamna. Unashindwa kujua mume mamlaka yake iko wapi, mke na nafasi yake iko wapi. Unakuta nyinyi wote mnakuwa mpo sawa sawa. Hayo yote yanatokana na nini? Yanatokana sambamba na watu leo wanaacha kufuatilia mila na desturi zao na kuiga mila na desturi za sehemu zingine. Hiyo hutoa ulimwengu kwenye hiyo imekwisha kutoa watu kwenye maadili zao asilia na kuwapeleka kwenye maadili ambayo isizokuwa maadili yao asilia. Unakuta nyumba linasambuka, na hiyo husababisha wanaume wengi kuzeeka kabla ya umri wa uzee bado. Jambo la 17. Zamani mtoto wa kike alikuwa mwenye kufahamu zamani mtoto wa kike alikuwa mwenye kufahamu majukumu zake zote za nyumbani kama mwanamke kupitia malezi bora ambao watoto wa kike walikuwa wakipewa na wazazi wao manyumbani kwao kabla samani, tunarudi nyuma samani kidogo. Wanasema jambo la 17, zamani mtoto wa kike alikuwa mwenye kufahamu majukumu zake zote za nyumbani kama mwanamke kupitia malezi bora ambao watoto wa kike walikuwa wakipewa na wazazi wao manyumbani kwao kabla hawajaingia kwenye maisha za ndoa. Ila katika ulimwengu huu wa leo kuna baadhi za watoto wa kike wanapupia maisha za ndoa, ila hawafahamu majukumu zao za nyumbani kama watoto wa kike waliopewa mafunzo na wazazi wao. Hilo sahihi kabisa, nadhani tuko pamoja ndugu mtazamaji. Zamani mtoto wa kike alikuwa ni mwenye kusogea karibu ya mzazi wake wa kike, anamfunza mwanamke huwa anajishika hivi. Mwanamke unapokuwa kwenye maisha ya ndoa unapasha kuzungumza na mume wako hivi. Mwanamke mume wako anapotoka kwenye safari unapasha kujishika hivi. Mwanamke katika hali ya kuandaa mazingira yako ya ndoa unapasha kujiandaa hivi. Mwanamke unapokuwa nyumbani kwako unapasha kujishika kwenye mazingira hii. Lakini leo watoto wa kike wa leo hawapo hivyo. Anaelekea anapupia maisha ya ndoa, Ila kuna watoto wa kike wapo, ila hajui jambo la kwanza, mume ni nani ndani ya nyumba. Unakuta mwanamke hafahamu hilo. Anapupia maisha ya ndoa, hajui usafi wa ndani ya nyumba inastahili kuwa namna gani. Anapupia maisha ya ndoa, hajui kuandaa vyakula yake ya ndani, kumwandalia mume wake, hajui kupiga. Wako wanawake wa hivyo. Anapupia maisha ya ndoa, hajui hata kushika vazi la mume wake inafuliwa namna gani, hajui. Anapupia maisha ya ndoa, hajui namna gani mume anastahili kushikwa ili aweze kutulia na kumpenda zaidi kupitia mila na desturi iliyokuwa bora zaidi. Hamna. Na hiyo ni kwa nini watoto wanawake wa leo hawanakuwa hawapo karibu na wazazi wao, na wazazi wao wanapowachukua, wanapohitaji wawe karibu yao, wale wawe karibu zao, ili waweze kuwafunza mafunzo ambayo na wao waliopata na wazazi wao. Unakuta watoto wanawake wanajifanya wana akili zaidi ya wazazi wao. Sasa wewe mtoto wa kiume unashindwa kukaa chini kumchunguza mwanamke sambamba na mila yake, sambamba na asili ya mwanamke mwema kwa mume wake. Huna hiyo muda ya kuchunguza, unampata mwanamke kama huyo, unataraji matokeo gani baadaye? Ndugu mtazamaji, lazima utazeeka kabla ya umri wa uzee bado. Kuna mtoto wa kike ambaye anapupia maisha ya ndoa, yeye mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka anakula kwenye mahoteli, kwenye marestaurant. Huyo atakuandalia kitu gani kwenye maisha yako? Kuna mtoto wa kike ambaye anapupia maisha ya ndoa, hajui mume akipandisha sauti yake juu, mimi mke sauti yangu inapasha kuwa chini. Hamna. Ukipandisha naye anapandisha, ukipiga kofi naye anapiga kofi hivi, ukifanya hivi naye anarudisha hivi. Tayari hapo unataraji ya kuwa utapata matunda gani? Ndugu mtazamaji, turudi kwenye mila na desturi, na turudi tuweze kuwasogelea wazee wetu wenye hekima, wenye kuweza kuwapa mafunzo na kuwapa ushauri iliyokuwa bora, ili muweze kuwapata wake waliokuwa bora. Mjaribu kukaa chini kusoma neno ndoa ni nini, na ndoa ni kitu gani, na ndoa inastahili kuwa namna gani, na ndoa inastahili kuweka nafasi gani, ili kesho msije mkapata wake ambao wasiojua majukumu zao manyumba, wasiojua majukumu ya mume, ima kujua majukumu za ndani ya nyumba ni majukumu ipi. Kuweni makini sana hiyo watoto wa kiume, kwa sababu sambamba na namna ambao unaofikia kumpata mwanamke ambao asiyekuwa mke bora inatokana sambamba na maandalizi yako wewe ambao ulioliandaa wewe mpaka kabla ya kufikia kumpata mke kama huyo. Nadhani tuko pamoja. Jambo la 18. Huko zamani mtoto wa kike alikuwa mwenye kuweka uso wake chini akiwa mbele ya mwanaume. Ila kwenye ulimwengu huu wa leo watoto wa kike wamekuwa wenye kuweka uso wao, yani wamekuwa wenye kuweka uso zao juu zaidi hata ya wanaume wako. Zamani mtoto wa kike alikuwa akifika sehemu ambapo kuna watoto wa kiume anaweka uso chini, anasikia hata aibu kuinua uso wake juu. Ila kwenye ulimwengu wa leo watoto wanawake wa leo ndio wamekuwa wenye kuweka uso zao juu. Alafu unakuta wewe mtoto wa kiume unamtamani mwanamke kama huyo. Unataraji wewe hapo utapata matunda gani kwenye maisha yako ya ndoa? Chagua mwanamke kwa sifa yake, chagua mwanamke kwa maadili yake, chagua mwanamke kwa malezi yake, chagua mwanamke kwa imani yake, chagua mwanamke kwa heshima yake ambao anaojijipa yeye mwenyewe kama mwanamke. Lakini wewe utakapoangukia mwanamke ambao anatembea uso juu kama mwanga wa jua, ndugu yangu, utazeeka kabla ya umri wa uzee bado. Tujaribu kurudi kwenye mila na desturi na kuweza kuwasogelea watu wazima wenye hekima ambao wanaofahamu nini na nini maana ya ndoa na nini mwelekezo na nini ushauri, ili uweze kupata mke aliyokuwa mwema. Jambo la 19. Zamani watoto wa kike walikuwa wenye kushusha sauti zao chini wakiwa mbele za watoto wa kiume. Ila katika ulimwengu wa leo watoto wa kike sauti zao zimekuwa juu zaidi hata za wanaume. Ndio ulimwengu wa leo. Ukipandisha sauti hivyo kwa mwanamke naye anapandisha sauti. Ukifoka naye anafoka.
Ukifanya hivi naye anafanya hivyo. Hajui kujua mimi mwanamke nafasi yangu liko wapi. Mume anapofikiwa, mume anapokasirika, mimi nitafanya nini ili atulie? Watoto wanawake, baadhi za watoto wanawake katika ulimwengu wa leo hawaijui. Hajui kusema mume anapotoka kazini kwake, amefika nyumbani, ana mchoko, amefikisha kitu. Hata kuna baadhi za watoto wa kike ambao mume anakuja na zawadi nyumbani, ima vitu fulani analeta nyumbani, hajui hata namna ya kumpokea mke, yani hajui hata namna ya kumpokea mume, kitu kwenye mkono, namna ya kumkaribisha mume hafahamu. Mume akifoka anapandisha sauti. Kwa nini uweze kufikia kuweza kumpata mwanamke kama huyo? Zinatokana sambamba na maandalizi zako wewe, namna ambayo ulivyojiandaa mpaka hadi uweze kufikia kwenye maisha ya ndoa. Na ikiwa kama ulijiandaa vibaya, utapata matunda mabaya, na ikiwa kama ulijiandaa vyema, utapata matunda mema tu. Mjaribu kurudi nyuma ili msije mkazeeka kabla ya umri wa uzee bado. Jambo la 20. Huko zamani mwanamke alikuwa hana ujasiri wa kupita sehemu wanakaa wanaume. Naam. Jambo la 20. Huko zamani mwanamke alikuwa hana ujasiri wa kupita sehemu wanakaa wanaume. Ila katika ulimwengu huu wa leo kuna baadhi za watoto wa kike wanapokuta sehemu kuna kikundi za vijana zaidi ya wawili hadi wanne, ndio inakuwa njia za watoto wa kike za kupita, hadi wanateua mavazi maalum za kuvaa wanapopita mbele za hao watoto wa kiume. Wanabadili hadi sauti ili watoto wa kiume waone kama wao watoto wa kike wamepita mbele yao. Na watoto wa kiume baadhi yao wanapenda sana watoto wa kike wenye maadili kama hizo. Zamani watoto wa kike walikuwa na aibu sana wanapokuwa mbele za watoto wa kiume. Lakini katika ulimwengu huu wa leo, watoto wa kike wanapoona kuna watoto wa kiume wamekaa sehemu fulani, basi ndio inakuwa njia zao za kupita. Alafu wanavaa, wanabadili maadili, yani wanabadili mavazi, wanakuwa na mavazi maalum ambazo zisizokuwa za sheria, ili wakipita hapo hao watoto wa kiume washtuke na waone kama wamepita. Na wanabadili hadi na masauti zao, ili wanatumia sauti ambao itawashtua hao watoto wa kiume ili wafahamu kama wao ndio wanakuwa wanapita mbele za hao watoto wa kiume. Hivi wewe mtoto wa kiume unampenda mwanamke kama huo, mwanamke mwenye maadili kama huo, kama hayo, unataraji ya kuwa huyo mwanamke atakuwa na matunda ipi kwako wewe? Lazima utazeeka kabla ya umri wa uzee bado. Kuweni makini. Jambo la 21. Huko zamani mtoto wa kike alikuwa mwenye uoga na aibu ya kumwona anatoka ndani kwa mtoto wa kiume asiyokuwa mume wake. Ila kwenye ulimwengu huu wa leo kuna baadhi za watoto wa kike wengi tu wanapigania wawe wa kwanza kwa kutoka na vijana tofauti. Nadhani hii katika ulimwengu wa leo ni jambo liko sahihi, liko wazi sana. Alafu wewe mtoto wa kiume unashindwa kutumia akili yako, unashindwa kutumia maadili yako, unashindwa kutumia ushauri za watu wazima wenye hekima. Unamtaka mwanamke kama huyo, unataraji matunda gani zitakayotokea baadaye? Utakimbia nyumbani kwako na utatokea kuwa mzee kabla ya umri wa uzee bado, utazeeka tu, kwa sababu unaelekea kuvamiana na mwanamke ambao asiyekuwa na maadili za kuwa mke wa mtu ima kuwa mke wa ndoa. Kuweni makini sana. Samahani, naomba mjihoji swala moja, nyinyi watoto wa kike wenye mwenendo kama hiyo. Unapohitaji mume wa kukuoa, tayari umejaliwa kumpata huyo mume. Hivi unapopita barabarani na mume wako, unapofika mbele za hao watoto wa kiume uliotoka nao kabla, hivi mume wako anakuwa ni mwenye kuheshimika mbele za hao watoto wa kiume wanaokufahamu wewe kiundani zaidi namna ulivyo? Hiyo ni swala mjihoji watoto wa kike. Unahitaji mwanaume tayari wewe umekwisha kujiacha wazi, huyu anakufahamu, huyu anakufahamu, huyu anakufahamu. Kesho unampata mume. Huyo mume wako unapopita naye barabarani mbele za hao watoto wa kiume ambao wanaokufahamu, huyo mume wako anakuwa na heshima, wala wewe unakuwa na heshima, kwa sababu hao wote ambao wako hapo wanakufahamu. Huyo mume wako atajivunia nini kwako? Tunaendelea. Kwa Kwa nini tunahoji hivyo? Ni kwa sababu hao watoto wa kiume ambao uliojiacha wazi kwao wala hukutaka kulinda heshima yako, wote wanakufahamu vizuri sana namna ulivyo. Ndio maana tumehoji hilo jambo. Hivi ni kitu gani ambao mume wako atajivunia kwako mbele za hao watoto wa kiume wanaokufahamu namna ulivyo? Mume wako atakuwa na heshima gani? Nadhani jibu unao mwenyewe. Samahani, naomba mfahamu watoto wa kike wenye mwenendo kama hiyo. Heshima ni kitu kikubwa sana yenye thamani kwa kila binadamu ambao yani kwa kila binadamu ambao sio ambao wanakuambia heshima ni kitu yenye thamani sana, yenye thamani sana kwa kila binadamu ambao sio kila binadamu. Wanakuambia nini? Anasema ambao sio kila binadamu kajaliwa kupewa heshima na kila mtu. Sio kila binadamu kajaliwa kupewa heshima na kila mtu. Unaweza kupoteza mali na ukafaulu kupata mali nyingine, ila heshima unapoipoteza kamwe hutofaulu kuipata hiyo heshima tena katika maisha yako. Ulimwengu wa leo, heshima ni jambo la muhimu sana, ndugu mtazamaji wa kipindi cha Nasaha ya Leo, kwa sababu heshima ni kitu yenye thamani zaidi hata ya mali, kwa sababu mali unaweza ukalipoteza lakini ukalipata tena, lakini heshima unapolipoteza heshima kama hulipati tena. Na kusema kujenga heshima nyingine linakuwa ni jambo nzito sana kwenye maisha yako. Huenda labda utoke hapo sehemu ambayo upo uelekee sehemu ambao watu wasiokufahamu, ndio uweze kupata bahati ya kujenga heshima nyingine. Kwa hiyo mtoto wa kike, mjaribu kurudi kwenye maadili. Chunga heshima ya mwili wako, chunga heshima ya uzuri wako, chunga heshima ya jamii yako, chunga heshima ya watu wenye kukuzunguka, ili kesho mume wako aweze kujivunia heshima yako wewe. Na pia mtoto wa kiume, chunga heshima yako pia, ili kesho mume wako, ili kesho mke wako aweze kujivunia heshima yako wewe. Lakini heshima unapoliziakia, unapoichezea, heshima inapoondoka inakuwa ni jambo lizito tena kusema uweze kupata hiyo heshima. Ni mimi tena hapa Dr. Jafar Kasim ambao nimekuletea hii kipindi cha Nasaha ya Leo, na kuomba ikiwa kama kuna jambo lolote ambao utakaohitaji kuuliza usikose kucomment. Na ila kitu nakuomba ni jambo moja, ndugu mtazamaji wa kipindi, usisahau kushare hii faida na wengine, kwa sababu malengo yetu kwenye hii tiba ya African Channel ni kwa ajili ya kuokoa na kutoa ushauri kupitia jamii tofauti na kuweza kutoa msaada kwa watu tofauti kupitia hii kipindi chetu cha Nasaha ya Leo. Kwa hiyo na ikiwa kama ndio mara yako ya kwanza kufungua hii channel, usisahau kusubscribe ima kusabone ili tuweze kuwa pamoja katika kila kipindi cha nasaha ambao tunaolitoa uweze kuipata na kuwafikishia wengine. Asante sana.
Nasaha ya leo.